Mzee Ali Samatta. Mzee Ali Samatta, tuambie ukweli ukoje juu ya hili?
Kuna ukweli, kuna ukweli.
Kwa nini ameamua hivyo?
Kaamua hivyo mwenyewe, ana sababu zake ambazo mimi sizijui. Najua tu baadhi ya sababu kwamba anatukanwa sana anapocheza mpira hapa, kwamba hachezi vizuri Ulaya, anacheza vizuri na hivi na hivi na hivi, matusi mengi na kashfa nyingi wanampa, akaona bora aache kucheza mpira katika timu ya taifa, na akawaandikia wale nani TFF, jamani, mimi nataka kupumzika katika timu ya taifa. Lakini sababu hata wao wenyewe TFF wanazijua kwamba huyu jamaa anaandikiwa meseji za ajabu ajabu, zingine za matusi kwa kumtukana kwamba Ulaya anacheza vizuri, hapa hajitumi na hachezi vizuri. Ameandika barua TFF kule siku nyingi, na walimjibu kwamba sisi hatukubaliani na maoni yako, naona. Lakini aliandika barua na TFF wakamjibu hatukubaliani na maoni yako ya kutaka kustaafu nini, kupumzika kuchezea timu ya taifa.
Kwa alitaka kupumzika tu, sio kustaafu.
Sio kustaafu, kupumzika.
Na lengo lake ni kupumzika kwa muda gani?
Sasa hiyo hakusema kwamba
Lakini we kama baba yake umemshauri nini kwenye hili?
mimi hakunishauri lolote wakati anaandika barua hiyo. Anajua kwamba angenishauri nisingemwambia aandike barua hiyo. Hakunishauri lolote, kwa hivyo na mimi sijaongea lolote wala hatujaongea lolote na yeye kuhusu hilo. Na sikia tu kwa TFF wenyewe pamoja na wakala na meneja wake hapa kwamba aliandika barua hiyo na wakamjibu hivyo kwamba hawakubaliani na maombi yake ya kutaka kupumzika kuchezea timu ya taifa. Mimi sijaongea naye lolote. Anajua angeongea na mimi ningemwambia hapana.
Lakini umeisha jaribu kumwambia aghairi maamuzi hayo kwa sababu timu ya taifa sasa inamhitaji.
Sijamwambia bado kwa sababu hajaniambia. Naona hajaniambia, mimi nasikia kwa watu tu. Kama angeniambia hapo na mimi ndio ningemwambia, lakini hajaniambia. Barua zinaandikwa huko huko na nazisoma nje nje, hajaniambia. Kwa hivyo siwezi kumuingilia kwa sababu ni mtu mkubwa na yeye sasa hivi. Asiponiambia mimi siwezi kumuingilia kwa sababu ataniuliza wewe umemsikia nani? Naona sasa nitashindwa kujibu.
Lakini wewe umeshashuhudia baadhi ya lawama ambazo hata zimekufikia na wewe kama mzazi wake.
Ndio, nimeshasikia nyingi kutoka kwa mashabiki, nyingi nimeshasikia, unaona.
Hauoni?
Na wengine walikuwa wananipigia simu hata mimi nikamwambia stop, unaongea na mimi, anayecheza mpira mwingine nataka kuniambia mimi mambo sijui nini nini, sitaki, stop. Hawanipigii simu siku hizi wale ambao wanamkashifu mtoto wangu, hawanipigii simu kwa sababu nilishawaambia mtu akinipigia simu namna nimwambie stop, wewe ongea na mwenyewe, usiongee na mimi kuhusu swala hilo. Lakini kama angeniambia mimi, baba, nataka kuandika barua hii kwenda TFF, na kama nilivyokuambia, nisingemkubalia.